Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Unajua kuna wachezaji wengine wana na waona kweli hao wachezaji wanaweza kufai, kama naweza kuzungumza kama mchezaji mmoja Dilunga, Bocco, akina Chama, yani wale yani ni wachezaji akikungana kabisa, yani ukiniingiza na mimi katikati, yani nachijua kama itakuwepo vipi, sijui kabisa. Yani unaona watu wanafanya vitu ambao yani wewe unatamaa, yani wewe ukikaa chini yao wanacheza kumbele yao, yani kutakuwa kitu kingine.
Ebana, kauli hiyo ya nahodha wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Papy Kabamba Tshishimbi akiweza kuweka wazi mahaba yake kwa wachezaji ambao wanacheza kunako klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia, bila shaka yoyote kabisa, nahodha wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Papy Kabamba Tshishimbi ameweza kuweka wazi ni wachezaji gani ambao anawa admire ama anatamani siku moja aweze kucheza nao katika timu kutokana na uwezo mkubwa ambao amekuwa ama wachezaji hao wamekuwa wakiuonesha kunako klabu ya soka ya Simba, lakini pamoja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ambao pia Simba Sports Club ni wapinzani wa jadi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Tshishimbi bila wasiwasi ameweza kueleza kwenye hisia zake baadhi ya wachezaji ambao wanaoadmire hasa kwenye eneo ambalo yeye analitumikia, eneo la kiungo ambayo kama tunavyojua ni roho ya timu kwenye eneo la kiungo midfield pale ambapo anacheza Papy Kabamba Tshishimbi. Lakini pia tumekuwa tukiona naye akiweza kuwa na uwezo mkubwa sana akiwa dimbani, lakini pia amekuwa na uwezo wa kudrive team hasa kwenye kiungo cha chini cha kukaba. Kwa hiyo ameweza kutaja baadhi ya wachezaji ambao anahisi akipata nafasi ya kucheza nao basi hiyo timu itakuwa ni moto wa kuotea mbali. Akaanza kumtaja Hassan Dilunga HD ambaye kama tunavyojua amewahi kupita katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, amewahi kucheza timu mbalimbali ambazo amezitumikia kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hatimaye akaja katika klabu ya soka ya Simba ambapo ameonekana kuwa na makali makali ambayo hayakuwepo kipindi ambacho anavitumikia pengine vilabu vingine vya ligi kuu soka Tanzania bara. Mabao zaidi ya 6, akipiga assist zaidi ya 4 kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Ni mtu ambaye anaonekana kuwa on fire, on fire, on fire na nusu. Kwa hiyo Hassan Dilunga ni mmoja kati ya wachezaji ambao nahodha huyo wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi anawaadmire sana na anatamani siku angepata nafasi ya kuweza kucheza nao na kuonesha kile ambacho wanacho kwa pamoja na kutengeneza partnership ambayo anahisi kitatokea kitu ambacho hakijawahi kuonekana kunako soka la Tanzania. Lakini ukiachana na Hassan Dilunga HD, mtu mwingine ambaye ameweza kumtaja ni nahodha wa klabu ya soka ya Simba John Raphael Bocco. Ukitizama John Bocco amekuwa msimu huu hajacheza vizuri kwa sababu ya kutopata nafasi kutokana na majeraha ambayo alikuwa ameweza kuyapata, lakini tangu amerejea umuhimu wake ndani ya kikosi cha Simba umeweza kuonekana. Lakini pia baadhi ya wanasimba wamekuwa wakiamini sana uwezo mkubwa ambao John Raphael Bocco amekuwa nao, captain, mtu ambaye anaweza kuiongoza timu, kutuliza pressure ambapo timu inaonekana haifanyi vizuri na kujaribu kurudisha ile ari ya mashabiki ambao wamekuwa endapo timu haifanyi vizuri wamekuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ni mtu ambaye muhimu sana kwenye timu, lakini pia ni mmoja kati ya mastriker wa Tanzania wazawa ambao wamekuwa na consistency na kuonesha uwezo mkubwa sana kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Mabao zaidi ya 100 kwenye ligi kuu sio kitu cha mchezo. Lakini ukiachana na John Raphael Bocco, pia amemtaja kiungo mwingine fundi kabisa ndani ya klabu ya soka ya Simba, uso mwingine ni Mzambia Clatous Chota Chama ambaye kama tunavyojua ni fundi na nusu kama tunavyoweza kusema. Kwa hiyo ameweza kumtaja nani Clatous Chama kwamba akitengeneza partnership naye kwenye kikosi hicho ambacho kitakuwepo sasa ana Papy Kabamba Tshishimbi, basi atakuwepo na Hassan Dilunga HD, Clatous Chota Chama pamoja na John Raphael Bocco kwenye safu ya ushambuliaji, basi hicho kikosi kitakuwa na moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo haya ndo mawazo ama ndo jinsi ambavyo Papy Kabamba Tshishimbi ameweza kutaja nyota hawa watatu ambao anahisi siku akipata nafasi ya kucheza nao basi itakuwa ni hatari noma na nusu kwenye kikosi hicho ambacho wataweza kukiunda kwa ajili ya kukutana Na timu pinzani. Kwa hiyo so far ndo alichoweza kukieleza Tshishimbi na mawazo yake na maoni yake pengine na matamanio yake. Lakini pia ukitizama swala hili limezua mjadala kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano baina ya vilabu hivi viwili ambavyo ameweza kutaja. Ni aghlabu sana kwa mchezaji ambaye anacheza klabu fulani kuweza kutaja wachezaji ambao anawaadmire kwenye vilabu hivi, lakini kwa kadri siku ambavyo ulimwengu unazidi kuendelea mbele tunaweza kushuhudia hivi vitu vikiwa ni vya kawaida, ni fairness kabisa ambayo tunaweza kuwa na. Kwa mfano ukitizama kwenye vilabu vya wenzetu ni kitu cha kawaida sana mchezaji kutaja wachezaji ambao wanawapenda kutokea kwenye timu nyingine, lakini hapa Bongo itaonekana kama labda Papy Kabamba Tshishimbi anataka kuhamia Simba, Papi anataka anajikomba kwa wapinzani wetu wa jadi Simba, kwa mashabiki wa Yanga wanaweza wakaona hivyo na vitu vingine ambavyo vinaweza kuwa hivyo, lakini so far mwisho wa siku yeye ni binadamu na ana uhuru wa kutoa maoni yake ambayo anahisi kwamba ataweza kumpa yeye furaha na nafasi ambayo ameweza kupata ya kutoa maoni hayo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida na watu wanatakiwa wakichukulia cha kawaida sana, mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Yanga wanatakiwa wachukulie kitu cha kawaida. Kwa mfano mtu ambaye ni mshabiki wa Simba anaweza akawa na mchezaji fulani ambaye yuko Yanga na anamuadmire, anatamani kwamba siku ikitokea nafasi mchezaji huyo acheze na watu fulani fulani. Kila mtu ana first 11 yake kwenye kichwa. Kwa hiyo na Tshishimbi naye achukuliwe kwa staili hiyo kwamba na yeye kichwani kwake ana first 11 yake ambayo anahisi siku akipata nafasi ama asipopata nafasi, lakini ndio imeshakuwa first 11 yake katika kuendelea kuemploy yale mawazo ambayo yapo kichwani kwake. Kwa hiyo so far haya ni mawazo yake na tutaendelea kuyaheshimu. Na so far wachezaji ambao wameweza kuwataja kama nilivyoweza kukuonesha hapo mwanzo ni wachezaji ambao kiukweli wamekuwa na influence kubwa sana ya matokeo, lakini pia consistency ya kucheza uwanjani, uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, matokeo makubwa. Lakini watu wengi pia wameuliza kunako dimba la kati la klabu ya soka ya Simba kuna mtu mahiri sana anayejulikana kwa jina la Jonas Gerald Mkude. Sasa watu wengi wanashangaa kwa nini Tshishimbi hajaweza kumtaja Jonas Gerald Mkude katika eneo la kati. Kwa hiyo unaweza kuona ni changamoto na preference tunaita kwamba yeye anataja wachezaji ambao wanawadmire, pengine Mkude na yeye hajamuadmire Jonas Mkude, ama pengine nafasi ambayo yeye anacheza na Mkude ni moja. Kwa hiyo yeye alikuwa anataja wachezaji ambao angependa kucheza nao. Kwa hiyo hawezi kuweka namba 6 wawili ambaye ni yeye pamoja na Jonas Gerald Mkude katika kikosi chake hicho ambacho ameweza kukitaja. Kwa hiyo ndo scenario ambayo imeweza kutokea, kwa sababu ukimtizama Chama kiungo mshambuliaji anaweza kucheza namba 8, namba 10. Ukimtizama Hassan Dilunga hali kadhalika naye ni kiungo ambaye anacheza baada ya kiungo mkapaji ambaye sasa anaweza akawa Papy Kabamba Tshishimbi ama Jonas Gerald Mkude. Kwa hiyo kitu ambacho amekipanga yeye ni viungo wawili washambuliaji pamoja na mshambuliaji pekee ambaye kama nilivyoweza kukutajia amemtaja nahodha wa klabu ya soka ya Simba John Raphael Bocco, papa kabisa huyu ndio ameweza kumtaja kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo so far hayo ndo machaguo yake ambayo anahisi pengine ingetokea nafasi ya yeye kuweza kupata nafasi ya kuita first 11 ama kupata nafasi ya kucheza na nyota ambao anawachagua yeye, basi anahisi wachezaji hao ambao amewataja basi wangekuwa ndio miongoni mwa kikosi ambacho anahitaji kuweza kucheza nao. Lakini nafasi hii inapatikana kwenye michuano kadhaa ama mechi moja tu ambayo baada ya kumalizika msimu itapatikana. Hii ni mechi ya Sama Kiba Foundation ambayo kama tunavyojua inaitwa ni Fuate, ndio mechi zile ambazo tunaweza kuona wachezaji wa Simba wakichanganyika na Yanga wote katika kuhakikisha wanacheza ile mechi ya Charity Foundation kwa ajili ya kuweza kuchangia ule mfuko ambao unaitwa ni Fuate ulioanzishwa na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta akishirikiana na msanii maarufu wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba. Kwa hiyo hichi pengine Samatta wakati na Ali Kiba wanafikiria kuandaa mechi hiyo ya wakati msimu ukimalizika ya charity, basi wanaweza wakaconsider mawazo haya ya Papy Kabamba Tshishimbi kumtizama yeye pamoja Hassan Dilunga, Clatous Chama na John Raphael Bocco waweze kukaa timu moja ili tuweze kukishuhudia kile ambacho kitaweza kutokea kama yeye ambavyo ameweza kukieleza katika mahojiano hayo ambayo ameweza kuyafanya akiwataja kama wachezaji wake bora kabisa ambao angetaka ama angetamani kuweza kukutana nao. Hebu nipe mawazo yako wewe, unalizungumziaje suala hili la Papy Kabamba Tshishimbi kuweza kuwataja wachezaji hawa wa Simba kama wachezaji ambao wanatamani kufanya nao kazi? Unahisi ni sahihi kwa mchezaji wa Yanga kutaja wachezaji wa Simba kama wachezaji ambao angetamani kucheza nao ama kufanya nao kazi ama anadmire, ama unahisi sio sahihi, anaweza akazua tafrani fulani fulani hivi katika klabu ambayo anaitumikia hivi sasa na kuzua maswali mengi kwa mashabiki na vitu vingine kama hivyo? Niachie mawazo yako kuhusiana na maoni haya ya Papy Kabamba Tshishimbi.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.